Haya, karibu sasa kwa upande wa magazeti yaliyotufikia hapa studio, ambako moja kwa moja naanza na gazeti Habari Leo. Habari kubwa inasema Maalim Seif awatisha wafuasi wa Lipumba, awataka wachague kubaki ama kuondoka. Kuna dhambi inaitafuna Ukawa, ni wasomi wanasema hivyo, lakini vile vile wasema watabiria kafu kusambaratika, yani CUF kusambaratika. Habari nyingine inasema JK ataka benki ya kilimo kudai marejesho kwa wakati kudai marejesho wakati wa msimu. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili, ambapo kuna habari picha inaambatana na habari hii inayosema Rais Jakaya Kikwete na viongozi mbalimbali wa serikali wakipiga makofi baada ya uzinduzi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, yani TADB, uliofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Hiyo ilikuwa ni jana, ndivyo inavyoonekana picha hii katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine inasema Sofia Simba atamba Magufuli Ikulu ni lazima. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Zanzibar Leo, ADC yaimwagia mboga CUF, yamkaribisha rasmi Profesa Lipumba, yasema kichwa kimoja kinaongoza chama. Lakini vile vile Dr. Kikwete abainisha changamoto za kilimo. Sofia Simba asema atabaki CCM. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Mtanzania fikra ya kinifu, CUF waishika CCM uchawi, ndivyo linavyoandika gazeti la Mtanzania hili ukurasa wake wa mwanzo. Lakini habari nyingine anasema Dr. Slaa afumba fumbo, na vile vile kuna habari nyingine anasema Andrew Chenge abanwa escrow. Ni gazeti la Mtanzania hili linavyoandika ukurasa wake wa mwanzo. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini. Habari nyingine inasema Maalim Seif tatizo ni ADC. Hamad Rashid, Maalim ni chanzo cha Lipumba kutimka, ndivyo anavyosema Hamad Rashid. Na vile vile anasema habari nyingine inasema Sofia Simba sihami CCM, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Raia Tanzania. Jambo Leo, sauti ya jamii, habari kubwa inasema Ukawa imara, ni kauli yake Maalim Seif, asema kuondoka kwa Lipumba si tatizo, asisitiza waliojiunga kwa sababu yake waamue. Ni habari kubwa katika gazeti hili la Jambo Leo. Lakini mabilioni ya EPA yaanzisha benki ya wakulima, habari kamili ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na vile vile Chenge alitoa jasho baraza, ndivyo inavyoandika gazeti la Jambo Leo. Habari nyingine inasema ulinzi mkali nyumbani kwa Slaa. Majira, gazeti huru la kila siku, Lowassa aiweka CCM njia panda, wasomi waitaka ijiandae kisaikolojia kupokea matokeo ya aina mbili, ndivyo anavyoandika gazeti la Majira ukurasa wake wa mwanzo. Na kuna habari nyingine nasema Mwakipesile aruka kuhamia Chadema, ambapo inasema mkuu wa mkoa wa Mbeya mstaafu John Mwakipesile amesema hana mpango wa kuhama CCM na kujiunga na Chadema ili kumfuata Edward Lowassa. Badala yake amesema ataendelea kuwa rafiki yake wa kudumu. Ndivyo anavyoandika gazeti hili la Majira ukurasa wake wa mwanzo. Nipashe mwanga wa jamii, ni hujuma nzito ndani ya Ukawa, ndivyo ninavyoandika. Lakini vile vile habari nyingine nasema watano wa mpinga Ngeleja, ulevi uzembe chanzo. Ni kauli yake Pereira, asema ulevi na uzembe ni chanzo cha uporaji silaha, sihami CCM ng'o, ni kauli yake Sofia Simba. Habari kamili ipo ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Maalim Seif amlipua Profesa Lipumba, asema waliojiunga CUF kwa sababu yake wanaweza kuondoka. Wizi wa EPA wanufaisha wakulima, lakini watuhumiwa escrow wapeta kura za maoni, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Tanzania Daima ukurasa wake wa mwanzo. Chenge, wanasheria wachuana kashfa ya escrow. Lakini kuna habari picha hapa inamuonyesha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe akisalimiana na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia chama hicho Edward Lowassa walipokutana jijini Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni jana. Lakini pia katika picha hii yupo mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad. Ndivyo inavyoonekana gazeti la Tanzania Daima ukurasa wake wa mwanzo. Uhuru mazito CUF, kingine kilichomuondoa Lipumba cha bainika, utata waanikwa. Mgombea urais ampongeza, mwingine awakumbusha wananchi. Mkakati wa kumtimua waiva, mbivu na mbichi kujulikana kesho. Lakini vile vile kuna habari picha hapa inaonyesha makamu mwenyekiti wa CCM rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akiongoza kikao cha kamati maalum ya halmashauri Kuu ya Taifa NEC ya CCM Zanzibar katika ukumbi wa ofisi ya CCM Kisiwandui mjini Unguja. Hiyo ilikuwa ni jana, ambapo pia katika picha hii yupo rais, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi na pia naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Vuai Ali Vuai. Hiyo ni gazeti Uhuru, ambapo pia kuna habari nyingine nasema JK afungua barabara ya Somanga la vile Somanga Ndundu, na vile vile habari nyingine nasema Chenge abanwa maadili aruka. Sofia Simba asema nitafia CCM. Ni gazeti Uhuru inavyoandika ukurasa wake wa mwanzo. Daily News. Uanzishaji wa benki sasa ni mkombozi kwa wakulima. Hiyo ni TADB, benki ya wakulima, na kuna habari picha hapa inaonyesha Jakaya Kikwete akifungua pia benki hiyo, lakini vile vile nasema Ukawa haijateteleka ni baada ya kuondoka Lipumba, ni kauli yake Seif Sharif Hamad. Lakini pneumonia sasa inaonekana kuongezeka, sina mpango wa kuacha chama cha CCM, ni kauli yake Sofia Simba, ukurasa wa mwanzo kabisa wa gazeti hili la Daily News. The Guardian ukurasa wa mwanzo. Serikali yawekeza bilioni 60 kufungua benki ya wakulima, lakini vile vile inasema CUF itabaki imara bila ya Lipumba, ni Maalim Seif amezungumza hayo. Lakini pia inasema TRA watapoteza mapato makubwa kama haikumaliziwa. Hiyo ndivyo alivyoandika ICR Imamu wa gazeti la The Guardian katika ukurasa wa mwanzo. Taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la The Guardian. Sasa tugeuze magazeti hayo tutazame kwa upande wa michezo na burudani, tukianza moja kwa moja na gazeti hili hili la The Guardian. Anasema Sports Club Villa wao kusherehesha siku ya Simba Day, lakini vile vile Simba wazuru kambi za wafadhili wao ambapo ni Azam TV pamoja na Tanzania Brewers Limited. Wafadhili wa Simba hao wametembelewa na kikosi cha Simba, lakini anasema habari nyingine nasema Yanga ya kwenda yaenda Mbeya, Azam FC ya kwenda Zanzibar ni kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Ndivyo alivyoandika gazeti The Guardian upande wa michezo na burudani. Michezo na burudani, Daily News. Habari kubwa inasema Simba wao kuonyesha vifaa vyao vipya katika siku yao ambayo ni Simba Day leo, lakini vile vile presha kubwa kati ya Yanga na Simba kuelekea mchezo wa ngao ya jamii. Lakini vile vile mchezo nyingine, habari nyingine ipo kimataifa zaidi inasema De Gea kukosa mchezo wa United dhidi ya Tottenham Hotspur wa ufunguzi wa ligi kuu ya Uingereza leo. Uhuru panda michezo, nitawabeba sana wasanii, ni kauli yake Rais Jakaya Kikwete, aahidi makubwa kabla ya Oktoba. Dr. Magufuli Nape wanogesha hafla ya Rais Jakaya Kikwete alipokuwa akiagwa na wasanii, ambapo pia kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete akisakata rumba wakati wa hafla ya kumwaga rasmi iliyoandaliwa na Umoja wa Wasanii katika ukumbi wa Mlimani City.